Mliataka ndio narudi, narudi nilikotoka katika jina la Yesu. Nasema hakuna, hakuna. Roho Mtakatifu awe ni mlinzi wa maisha yako. Kuanzia leo natangaza, atakayekugusa au amegusa mboni ya jicho la Mungu.
Amen. Amen.
Sema atakayenigusa leo maisha yangu amemgusa mfalme, amekaa kiti cha enzi cha rehema, amegusa mboni ya jicho la Mungu.
Atakayenigusa maisha yangu amegusa mfalme, ameketi cha enzi cha rehema, amegusa mbele ya jicho la Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu, siguswi.
Mimi ni mtoto wa Mungu. Siguswi. Amen.
Na ndivyo ilivyo, na hakuna anayeweza kupindua maneno hayo.
Amen. Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, thubutu sasa, Utakutana baba wangu wa mbinguni.
Thubutu sasa. Utakutana na baba yangu wa ni naye baba yangu wa ni zaidi ya baba yangu wa kimwili, ni zaidi ya rafiki, zaidi ya mtu yeyote.
Yaani zaidi ya baba wangu wa kimwili, ni zaidi ya baba yangu kimwili, ni zaidi ya rafiki, ni zaidi ya mtu yoyote. Yeye anasema kama wazazi wenu wa kwenye mwili wanawapa yaliyo mema, je, Mungu sio zaidi?
Yeye anasema wa kwenye mwili wanawapa walio mwilini, Je, Mungu sio zaidi? Amen. Amen. Yes.
Kuwa makini, nenda na Yesu, mwamini Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Yesu kwa Mungu, sikiza, wakati Lazaro afariki, Mariamu akamwambia sasa, huyu si kama atakuwa sasa kuja kufuka nani kwenye ufuo wa akamwambia, sikiliza, nimekuambia hivi, mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwambie jirani yako, mwamini Mungu.
Mm. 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 Amen. Mwamini Mungu.
Mwambie usiamini marafiki zako, usiamini majirani zako, weka moyo wako uwekeze kwa Mungu.
Usiamini marafiki zako, usiamini majirani zako. Weka moyo wako, uwekeze kwa Mungu.
Mwambie mwamini Mungu, yeye atakutetea, yeye atakutetea, yeye atakuinua, yeye atakubariki.
Mwamini Mungu, yeye atakutetea, yeye atakutetea, yeye atakuinua, yeye atakubariki.
Oh!
Amen. Amen.
Usipoamini Mungu utapata shida. Ndio unaanza kuelewa mwenyewe, ili itakuwaje?
Mm.
Yesu ndio mwenye sasa. Sitashinda kuenda. Hata kama ukiona anakuja kwa shetani, wewe kazi yako ni kukumbusha mambo yaliyopita, lakini Yesu anakukumbusha mambo yajayo. Na wewe ndio unazungumza na mimi, mwambie hata hili.
Amen. Mm.